Je, inawezekana kuishi bila mahusiano ya kimapenzi wala bila njia mbadala? Mimi nitakujibu kwamba inawezekana, kama ambavyo mimi nimeweza, naamini hata wewe unaweza. Nikiongea hivi, wale wadada wa kanisani, wale walokole wale wastaarabu ambao nje, Bwana Yesu asifiwe, mimi namshukuru Mungu. Yaani mimi, yaani huyu Mungu anajua vile kujifanya kama mlokole sana, lakini kumbe ukiwa peke yako unaoyafanya mwenyewe, maji yakizidi unga, vile ambavyo kuna kaka amekuchanganya, kuna dada amekuchanganya, vile unachokifanya hiyo ndo njia mbadala ambayo ni KUJIZINI ama PUNYETO. Sasa unaweza kuishi bila upumbavu huu. Mimi tangu 2016 mpaka hivi ninavyozungumza ni kitu ambacho imebaki ni historia. Kweli sijakuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini KUJIZINI, PUNYETO, kujichua, nilikuwa siamini kwamba kuna wakati mwili wangu utatulia. Lakini leo hii Mungu amenisaidia, ufahamu umetulia, akili imetulia, mawazo yametulia na mwili umetulia. Mungu anisaidia mimi, anaweza kusaidia nawe pia.